Yes, wanasema bwana, harusi ya mjini sasa hivi ni harusi moja tu ya dada yetu Hamisa Mobetto. Lakini pia Hamisa Mobetto shughuli yake imekuwa na mambo mengi sana. Ukifuatilia vizuri sana mitandaoni bwana, story kubwa kabisa ni kuhusiana na harusi ya Hamisa Mobetto. Kama unakumbukumbu vizuri sana, siku za hivi karibuni harusi ya Hamisa Mobetto ilianzia pale katika uwanja wa golf, lakini pia moja kati ya watu ambao pia walihudhuria ni pamoja na Carry Mastory na vazi lake. Nika najiuliza wakati namtafuta Carry Mastory, maana mpaka sasa hivi vazi bado limevaliwa tangu ijuzi iliyopita.
Hii ndo vazi ambalo limetrend kuliko mavazi yote.
Wacha.
Ndio, limeenda viral.
Limeenda mjini.
Limeenda mjini.
Bana, kweli kabisa. Watu walikuwa wanatamani sana kuona Carry Mastory jinsi ambavyo atakavyovaa. Kwanza nakumbuka pia dada alitaka watu wachangie sare, si ndio? Na imani pia na utakuwa ulichangia kwa asilimia kubwa. Kwanza tuanzie kwenye mshono. Kwanza ni mshono ambao pia tulitegemea tutavaa huu au ni fundi alikwambia inabidi tushone mshono huu ndio maana umeenda sana mjini?
Ya, kwanza kwenye kitambaa, hichi kitambaa usikione tu hivi ukasema oh kama mama wa Kinyakyusa sijui nini. Hichi kitambaa kimenunuliwa 350,000.
350,000.
350,000. Alafu kimeshonwa kwa 100,000. Yes.
Okay.
Kwa hiyo mshono ni mimi niliingia Pinterest nikaangalia, nikasema nataka mshono gani, nikamtumia fundi, nikamwambia fundi nataka nishone mshono huu hapa. Akasema sawa, it's okay, unaweza, naweza. Mimi nikamwambia gharama zake, akaniambia nimpe 100,000, nikampa. Mimi nikafika siku ya shughuli, maana kitenge nilipewa siku 5 kabla. Sasa siku 5 kabla kwenye maisha ya kawaida kawaida, kama sio mtu aekaeka dada mjini, huwezi kupata kitu ambacho kizuri unakitaka. Kwa hiyo mimi nikasema sifikiri chochote. Huyu fundi ndio mara ya kwanza nimemtumia. Mimi ngoja nipeleke tu kwa fundi huyu wa karibu, nisifanye mambo mengi. Basi ndio hivyo.
Sawa. Watu wamekuandama sana kuhusiana na gauni lako, lakini pia wamekuandama kuhusiana na viatu vyako. Ni wakati nakutana na comment nyingi sana, lakini mmoja kati ya watu ambao pia amekuandama sana sana kwenye Instagram ni Juma Lokole. Kwa hili vazi hili limeibua mambo mengi sana. Wengine wanakuita mama mchungaji, wengine wanakuita si mwalimu wa hisabati, mara mwingine wanakuita si mara J3, mara nini, majina mengi. Kwanza umekutana nayo majina?
Yeah, nimekutana naye nimeyaona na Juma nadhani analipa. Mimi na Juma tuna kama kaugomvi fulani kwenye mitandao kuchangamsha tu. So Juma kanipata kwenye site, kaona hamna mtu aliyeboronga kwenye harusi ya Hamisa. So ngoja tumtafute Carry Mastory, huenda tumpige kwenye namna hii alipovaa. Akasema kiatu changu kimefanana kama cha skuna sijui nini. Kiatu nimenunua 150,000. Anakiita skuna kweli? Kama ni kamera za Zamaradi angesema bwana kamera za Zamaradi kidogo quality yake ni chini. Zamaradi anatakiwa mimi kwenye HD. Ukiangalia TV za Azam, Azam 1, Azam 2, Azam 3 zina quality nzuri. Lakini ukienda kwenye channel za kawaida za kibongobongo za Zamaradi, sijui King Crown, zote quality zao ni mbovu. So kamera labda ndio ilikuwa imenionyesha mimi vibaya, lakini mimi nilipendeza. Na ninajivunia kabisa, ninatamba kabisa. Unaona vazi nimepiga kabisa. Unyama ni mwingi mwaisa.
Mara si mchungaji na Bible tena naiona hapo.
Muhimu jamani. Mwanamke lazima ukitembea uwe na Biblia. Ya, sio kwamba tu labda ni kwa sababu ya hili vazi, hapana. Mimi Biblia natembea nayo.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa kweli kwa sababu hii uniform bana imefanyika siku moja, lakini mpaka leo umeivaa.
Yes, imependeza ndio maana nimevaa.
Sio kwa kivazi hiki bana.
Wewe unanionaje? Hebu niangalie vizuri. Wewe unanionaje jamani? Hebu niangalie nilivyonoa.
Lakini sio kwa gauni hili Kelly bwana, mtu wake.
Sasa hii nguo ina ubaya gani?
Mshono gani huu? Hata
Roger, hii siwezi kaenda nao kanisani.
kanisani unaenda nayo, lakini sio
Sasa kwani nguo ya kanisani siwezi kwenda nao kwenye harusi ya Hamisa?
kwenye shughuli zile za wewe ambaye pia unafahamika, mtu maarufu, hakuna asiye kujua mitandaoni. Lazima mtu atakujua Carry Mastory amevaa nini kwa gauni hili. Kweli kweli.
Mimi nataka niwaambie, unajua watu
Watu wakaanza kusema Kelly labda lile gauni sio kashonewa bure, kapewa bure.
nimelipia, mimi hamna kitu nafanya bure. Lakini nataka niwaambie Watanzania, Watanzania wengi wanapenda mtu akishakuwa maarufu, mtu akishakuwa star basi wampelekeshe au wafanye vitu vikubwa ili kuwaonyesha watu. So kwa mfano Paula alivyovaa, amevaa vizuri, tumemuona Zailisa anahudumiwa na Manara, tumemuona amevaa vizuri, amependeza. Sasa walitegemea basi Carry Mastory kwa shughuli ya Hamisa ni shosti yake, basi naye atavaa, hey, yani ndo matashtiti. Jamani, mimi sina matashtiti ya mjini. Mimi nilikuwa nimeenda kama mama naenda kumuozesha Hamisa Mobetto. Kwenye mitandao ya kijamii mimi Hamisa ni mwanangu. Hata kama amenizidi umri au mimi nimemzidi, lakini kwenye mitandao ya kijamii mimi Hamisa ni mama yake.
Kwa hiyo ndio mamake na Hamisa wa mitandaoni.
Ehe, ndo maana nikavaa kiheshima.
Lakini mambo ya matashtiti sijui kuvaa. Kwanza angalia watu waliokuwa wamevaa nguo nzuri wampendeza, walikuwa wanatembea hivi. Yaani hawako comfortable, lakini mimi niliswampa kwenye yani kila kona ile harusi mimi nilikanyaga, nilifika mpaka kiatu kikaribika. Sasa ndo labda kwa kuwa kiatu kiliharibika labda wakakiona kiko kama sukuna hapa, lakini mimi nilikuwa comfortable, ninazunguka. Na kuhusu makeup pia ilikuwa ni joto, yani pale kulikuwa kuna joto, watu wengi walikuwa wanateseka na joto. Kwa hiyo mtu aliyeko nyumbani hawezi akaelewa. Pale kulikuwa kuna situation nyingi sana ya joto, movement nyingi, natakiwa ni shoot, nifanye hivi, Hamisa anaingia, tunaikaika, tunasukumana, mwingine amekufuta makeup, mwingine amefanya nini. Sasa huwezi ukawa vile vile kama umekuja umekaa tu sehemu moja.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na kwanza kwenye harusi ya Mobetto. Kati ya wewe umejizungumzia kwa upande wako kwamba na ulipendeza. Kwa wewe kwa sababu ulikuwepo ndani, hem tuambie ukweli. Nani ambaye pia alibolonga sana mle ndani? Tuachane na wale waliopendeza. Nani alibolonga sema, huyu naye gauni la kwa kama la kwangu.
Kwa hiyo mimi unaona gauni langu ni baya.
Ah, si ndio walivyozungumza tu mitandaoni.
Mimi kiukweli nilivyokuwa naekaeka pale, mimi sikuona, mimi kwenye shughuli naamini kila mtu anavovaa na kuwa amejiangalia nyumbani ametoka na amependeza. So sikuwa, yani si concentrate kabisa kama kuna mtu ambaye amevaa eti hajapendeza. Na simpangi mtu cha kuvaa kama Nelly. Umemwona Nelly alivyovaa simple trouser yake, yani yule ndo mtu ambaye ukimwalika amealikika. Hapani. Wewe unataka upanie umshinde bibi harusi eti unataka umpendeze zaidi, sasa kaja pale kama shughuli ni yake. Akati
Maana wanasema Zailisa alipania kuliko hata mwenye shughuli.
yani ile haitakiwi, hutakiwi kupendeza kuliko bibi harusi. Hata Hamisa alisema kwenye group, jamani, mimi mnavyopendeza msije mkapendeza kunizidi mimi. Alikuwa analalamika kwenye group, watu wamepania shughuli kama ni ya kwao, kumbe shughuli sio ya kwao. Wewe vaa tu kidogo, kistaarabu, kuwa comfortable, enjoy, relax, sherekea. Lakini watu wamevaa, wanapania, ukiona watu wanavyopishana nao, watu wanavyotembea, unaona jamani, mate si yote ya nini? Kwani usingevaa tu simple, ukawa comfortable? Kwa hiyo ndio hivyo.
Watu wanasema kwamba kwa maana hiyo pia, kwa sababu wewe umezungumza, mimi na mimi pia nitathibitisha hilo kwamba kwa kauli yako kwamba Hamisa na Zailisa alipendeza zaidi kuliko hata bibi harusi, ndio?
Hapana, hajamzidi bibi harusi. Kwa sababu Zailisa ni kama sisi tu alivaa sare, bibi harusi alikuwa na mtoko wake tofauti. Ndio maana kuna sare kwenye sherehe, kwa sababu wasingeweka hivyo, ina maana kuna watu wangemfunika bibi harusi. Kila mtu angekuwa anajidesignia mwenyewe. Basi kuna watu wangemfunika bibi harusi. Watu wana mishono, watu wanapania shughuli kama za kwao. Mtu yuko razi akakope, ili mradi tu apendeze kwenye harusi ya mtu.
Hivi ile makeup yako ulifanya wapi? Hapa hapa?
Hapa hapa
Cost bei gani?
70,000 tu.
70,000.
Ndio makeup za kawaida. Mtu asije kwambia eti sijui nafanya makeup anaifanya bei ghali sana, 200,000 na anafanya bibi harusi. Sasa nikafanya makeup ya 200,000 tunaenda kwenye shughuli ya Hamisa. Kwa watu ambao tuna familia, tuna biashara, tuweze make sense kabisa kwenye akili ya.
Okay.
Alafu nataka niwaambie tu, watu unajua wanawasababisha sana wasanii waishi kwenye wakati mgumu. Mimi nimempenda Nelly kwa sababu Nelly hajali na hapangiwi. Yaani amevaa anavyotaka, ile ndio kwa kiwango chake. Lakini mnataka mtu avae kama star fulani, labda tuseme Zailisa au Paula au tuseme mke wa Mwijaku, unataka avae vile, alafu kuna siku labda atakuwa na matatizo, mtaanza kumsema hey, huyu alikuwa anapendeza huyu, kwa hiyo hajajipangilia kwa maisha yake mpaka anakuja kuomba msaada sasa hivi. So mimi hiyo sishauri sana mtu asifanye. Wasanii wanafanya vitu kwa ajili ya kuwaridhisha Watanzania, ile ni mbaya sana, ndio maana wanaishia pabaya.
Sawa. Kwa haraka haraka jinsi ambavyo ulivyomuona Hamisa pale, alibadilisha magauni kama mara tatu hivi kama sijakosea. Unahisi zile gauni zake kwa jinsi ambavyo unavyoelewa kwenye mambo ya mishono na nini, zile gauni zake zote tatu kwa mishono tofauti tofauti, kwa bei ya haraka haraka, Hamisa pale anaweza kuwa amevaa kiasi gani?
Okay, tukimtoa Hamisa sasa kama fundi, yani yeye si fundi, yeye ni designer. Tukimtoa kama designer, tuseme yeye ni mtu wa kawaida tu anaenda kwa fundi kushonewa. Kwa kawaida zile nguo zimekosa kama milioni 5.
500,000.
Yes.
Okay. Sawa. Tuko vizuri. Hapo hapo. Wakati zile ng'ombe zinaletwa pale kwenye uwanja wa gofu pale, maneno yalikuwa ni mengi sana. Watu walisema kwamba Hamisa amelitoa ng'ombe 30 pale, na tulipozizoom pale wakali wa misimu yote nikaangalia, hizi ng'ombe zinafika 30 kweli? Lakini pia baadaye mama mkwe, mamake na Hamisa, alikuja kufanyiwa interview na akasema kwamba Hamisa ametolewa ng'ombe 150. Lakini tulivyoangalia pale ng'ombe hata 30, 10 na kitu, hatuna kama zilifika. Unalizungumziaje?
Ya, kama ulikuwepo kwenye sherehe utakuwa umesikia Mama Hamisa alisema ng'ombe zingine zimeshaenda kwa bibi yake Bagamoyo.
So pale zilikuja kwa ajili ya sherehe tu, watu wasije wakasema tunafanya mahari alafu hamna uhalisia wa ng'ombe. Sasa kuna nini? Ndio ingekuwa maneno mengine mjini. Kwa hiyo zililetwa pale baadhi kwa ajili ya watu waone kwamba kweli Hamisa ametolewa ng'ombe, na ng'ombe kweli zilikuwa zimeshiba mpembe huo huko. Unajua kabisa hii ng'ombe ukienda kichwa kichwa sio chini ya milioni 3. So pale zililetwa kama sample, kama zilikuwa kama kila gari lilikuwa na kama ng'ombe 7 hii. So kama 14 magari mawili. Kwa hiyo nyingine zilipelekwa kwa bibi yake Hamisa Mobetto.
Kwa hiyo pale zilikuwa ng'ombe 14.
Yes.
Kwa hiyo kumbe watu walikuwa wanatulisha matango pori kwamba bana ng'ombe ziko 30 pale.
Pale hazikufika 30.
Sometimes kumbe wanatudanganyaga.
Haulikuwa udanganyo. Hiyo ni maneno ya watu. Watu ndio wameamua kuuza maneno, lakini pale hakuna mtu ambaye mama Hamisa au Hamisa ameamka akasema hey, hizi ng'ombe ziko 30. Hapana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumeangalia kwenye mitandao. Unajua harusi hii imekuwa na mambo mengi sana. Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake na nini, lakini katika kuzumzumu mastaa walikuwa ni wengi. Tumemwona Zailisa, tumekuona wewe, tumemwona Haji Manara, tumemwona Lulu Diva alikuwepo pale. Lakini wakina Gigi, lakini katika mastaa ambao pia wale ambao tunawajuaga A-list, wakina Wema, wakina Opa, wakina Irene Uwoya, wakina Aunty Ezekiel, hatukuwaona. Kulikoni kama shoga yake Hamisa, lakini pia kama mbea, kama mtu wa karibu wa Hamisa, kwa nini hawajahudhuria? Hawajapenda kumuona mwenzao anaolewa ama ni nini?
Nadhani nasikitika kwa Wolper kwa sababu harusi ya Wolper Hamisa alienda. So mwingine ambaye kanisikitisha zaidi ni Wema, kumuona na post picha kwamba amelipia kabisa kitenge amependeza, lakini hakutokea kwenye shughuli.
Hatukuwa kwenye harusi.
Ya, sasa sijajua ni tatizo ni nini, lakini namuomba tu Wema ajichanganye, kama kuna vitu ambavyo vinamsumbua aweze kutoa vitoa kichwani. Jamani, watu wengi wanateseka na stress, depression. Ukikaa mwenyewe mwenyewe itakusumbua sana. Lakini ukikaa ukijichanganya ukiwa unaongea kwa watu itakuwa inatoka. Tumemwona kina Gladness Kifaluka. Yaani bila kujichanganya lazima kuna vitu vitakuwa vinakusumbua ndani. So nilisikitika kuona Wema ampendeza sana afu hajaenda. So inawezekana labda alikuwa anaumwa au nini, lakini mpaka unashona unaenda unajaribu kwamba huwezi kwenda. Ni kitu ambacho ni ngumu yani kuumwa kutakuwa ni kuumwa ghafla sana.
Unaona mpaka aliposted Snapchat kule.
Na Wolper sijajua sababu haijatolewa, lakini nikiangalia kwenye hii list ya malipo pale walilipia kitenge ile 350,000 sijamuona.
Okay.
Ila nilimuona Faiza alilipia na kaja amependeza, watu wengi niliwaona. So bwana, tunasema wamchangia na kuchangia. Kwa hiyo Wolper nadhani itakuwa kwa Hamisa amejitoa kidogo.
Okay. Sawa. Kwa nini ndugu zake Aziz Ki hawapo? Hiyo ni moja kati ya swali ambalo linaulizwa sana mitandaoni na watu. Oh, Aziz Ki amefunga ndoa, ndugu zake hawapo hata mmoja, na shughuli inaisha hapa. Tunajua pia shughuli ni kesho na hii itakuwa ni shughuli ya mwisho na imani, si ndio? Lakini tumeona moja kati ya watu ambao inasemekana ni mama yake mzazi, lakini pia tulifanya interview na Mwijaku akasema kwamba Aziz Ki wazazi wake wote hawapo duniani, lakini yule mama anasema ni mama yake. Hii ikoje?
Ya, kama mtakuwa mnakumbuka huyu mama alishaleta timbwili kwenye usajili wa Aziz Ki. So ni mama yake mlezi. Kwa hiyo ni kama ameachiwa na mama yake anamlea. Lakini sio mama halali wa Aziz Ki. Aziz Ki, ukiangalia watu wengi ambao wana vipaji vya mpira ni kama wanajitafuta wenyewe kwenye maisha yao. Imetokea tu ana kipaji, ameenda viral, amekuja Tanzania, ameonekana kipaji chake kimeonekana. So yule ni kama tu picha kwamba bwana huyu ni mama yangu mlezi, sio mama yangu mzazi. Ndio maana kwenye usajili alileta timbwili na kwenye harusi ameleta timbwili. Lakini huwezi kumuona labda amekuja na Aziz Ki kwenye usajili. Utamuona tu amposti mtandaoni. Kwa hiyo ni mama naye anapenda matashtiti kufurahisha mitandao. Ya, lakini Aziz Ki ni mtu ambaye ni mpole, ana discipline, anampenda Hamisa, anamheshimu mamake Hamisa kama mama yake. Yaani ukiwaona wanavokaa, wanavoongea, wanavosalimiana, wakipeana mikono, unaona kabisa kweli Aziz Ki hapa amempenda Hamisa. Lakini unajua huku kwetu kuna mtoto wa baba mkubwa, mtoto wa baba mdogo, mtoto wa dada mtu, sijui nani amekuja, lakini kwa wenzetu nchi za nje ni tofauti sana. Yaani mtu anaweza kawa na kaka yake lakini wasiwe na mawasiliano kabisa, yani kila mtu ana familia yake, alafu tunaishia tu kuongea kwenye simu. Na jambo langu nafanya mwenyewe. Sisi huku Tanzania ndo tuna ile umoja. Kwa hiyo kwa nje ni vitu vya kawaida sana. Na Engineer Hersi alisimama kama mzazi wa Aziz Ki. Na tumemwona kwenye mambo mengi anamsimamia sana Aziz Ki. So ni kama baba yake.
Mama akasema huyu mama mlezi, wewe unasimamia hiyo ndoa kama nani? Wewe ni tu ni mtu ambaye pia unamsaidia kwenye mambo ya mpira na nini.
Kwa nini wewe usimame na usimame front?
Sasa angekuwepo kama anataka kuja, nadhani AZIZ KI angemleta. Mimi sidhani kama AZIZ KI atafanya jambo kubwa hilo la kuoa afu asimlete mtu wake wa muhimu. Na sio kwamba hana hela, ana uwezo wa kumleta, lakini inaonekana mama mwenyewe ni mtata. Ya, kwa hiyo ndio maana akaamua kumtumia Engineer Hersi kwa sababu Engineer Hersi ni mtu wa busara, ni kama mama anavyosema ni mtu wake mlezi kwenye mambo ya mpira. So nadhani huyo mama angeletwa tu shughuli naye zingeharibika. Bora.
Labda pengine, lakini pengine labda mama alikuwa anauliza ina maana yeye AZIZ KI hana hata ndugu hata mmoja, ndio maana hajajitokeza.
Ya, ndugu zake wapo, lakini tumesema
Mbona haonekani sasa?
wenzetu wa nje hawanaga mambo hayo ya undugu kufuatana fuatana. Kwa mfano yeye AZIZ KI anapokuaga kipindi chote huko, harusi za ndugu zake anahudhuria au wao hawana maisha mengine? Kwamba huko kwao walipo, yuko kambini huko, huko kwao wanaendelea. Si anakuwa na yeye hata haendi, labda anakuwa anaongelea kwenye simu na nini, lakini haendi. Ndio maisha ya watu wengine hivi. Hata wazungu wana maisha yao. Mtu anaishi na ni mtu na kakake, lakini unaona anaishi kama sio ndugu yani. Sisi tu ndo tuna ule umoja wetu ambao tumerithishwa na baba wa taifa. Yeah.
Comment za watu na wadau wanasema kwamba Hamisa amefata pesa kwa AZIZ KI na si vinginevyo. Hiyo ndoa inaweza ikawa ni ya mchongo na pengine labda Hamisa atakuwa kama Irene Uwoya na yule mchezaji wa kipindi kile alikuwa anaitwa nani yule? Jina lake imenitoka kidogo. Ndikumana. Labda pengine una hii umeitizama vipi kwamba kwa upande wa Hamisa, Hamisa amefuata sijui nini na hii ndoa haitadumu na nini na nini na maneno yamekuwa mengi.
Cha kwanza kwanza ambacho mimi nimekiona, ndoa ya Hamisa itadumu kwa sababu Hamisa sio mwongeaji, ni mpole. Hata AZIZ KI uone akifanywa vurugu hata uwanjani, unamwona tu hata react, ni mpole, anatulia. Ndio maana cha kwanza nisema hii ndoa itaenda itadumu.
Una uhakika gani kama itadumu?
Kwa sababu tu ya hiyo, yani saikolojia yangu hiyo nilichokisoma cha kwanza, kwa sababu ni wapole.
Natunza hii interview.
Ehe, taweka maktaba. So cha pili ambacho ninaona kabisa hii ndoa itakwenda kudumu ni AZIZ KI ni mpambanaji, anatafuta hela. Alafu kitu kikubwa ambacho nimekipenda ni kwamba AZIZ KI msimu ujao sijajua, amesema atakuwepo Tanzania, ila mimi na support wa aende nje ili uweze afford Hamisa, ili uweze kumhudumia Hamisa akae atulie, maana kuna wakurungwa tena wana hela kuliko AZIZ KI.
Kwa hiyo kumbe Hamisa kafuata pesa.
Ah, hajafuata pesa. Mimi nakuelezea kumhudumia mrembo kama Hamisa MOBETTO inahitaji wewe unaingiza kipato kikubwa.
Si unasema kumudu swala kumhudumia? Kwa hiyo hela ya Yanga haitoshi kumhudumia Hamisa.
Kwa hela anayopata AZIZ kwa Yanga ni hela nzuri ambayo anaweza kumhudumia Hamisa. Lakini akimove kwenda kwa Waarabu atapata hela nzuri zaidi ambayo haitokuwa inamsumbua, na pia atamuondoa Hamisa kwenye hizi husda za Watanzania. Yaani mimi natamani Hamisa akamalizie maisha yake nje ya nchi, sio hapa Tanzania.
Kwa hiyo maana hiyo unaniambia sasa wewe hapa Kerry unatuchanganya kidogo. Hii ni ndoa ya tuishi katika hali yoyote ile, hali ngumu ya maisha, ama ndo bila pesa sisi hatuwezi kusurvive?
Jamani, mimi nashangaa tu anasema Hamisa amefuata hela kwa AZIZ KI. AZIZ KI yule anatumia gari za Hamisa, renji za Hamisa kwenye mitikasi yake. Mizunguko, ukienda uwanjani, ukienda wapi. Sasa ni nani amefuata hela kwa mwenzie? AZIZ KI amefuata uzuri. Jamani, Hamisa ni mzuri. Ni mama ambaye ameolewa, ana watoto wawili. Lakini ukijiangalia the way anavyojigaramikia mwili wake, unaweza ukasema hajazaa. So unaposema Azizi amefuata, Hamisa amefuata kwa Azizi hela, mnamkosea Hamisa. Hamisa ameshafanya ana mabalozi makubwa, ana magari, anaishi pazuri. Uliona nyumba yake tu jinsi yule Kelvin alikuja kwenye nyumba yake akakaribishwa. So how come mnasema tena Hamisa ndo anafuata hela kwa AZIZ KI? Na mshahara wa AZIZ KI mbona ni mdogo ambao hata Hamisa akipata uambasada mbili tatu anapata. Kwa hiyo ni wamependana tu, waache jamani.
Mkataba wa Yanga ukiisha, AZIZ KI na Imani sio raia wa Tanzania, si ndio? Kwa ameshaoa sawa, lakini pia sio official kwamba ni raia wa Tanzania.
Ah, shaoa.
Tutegemee pia Hamisa na yeye atamove kwenda kuishi anapoishi AZIZ KI, ama hii ndio itakuwaje kwamba Hamisa sasa ataendelea kukaa Tanzania, atakuwa anamfuata AZIZ KI kule kwao ama vipi?
Mimi sipendi kuongea uongo, tusidanganyane. Hamna ndoa ya mtu anakaa Zambia mwingine anakaa Tanzania, hiyo ndoa hakuna. Hamisa ameolewa, afuate taratibu. Mume wake anapopata kazi yake, anapomove kwenda sehemu nyingine, na yeye anatakiwa move. Bahati nzuri watoto wake washakuwa wakubwa, afu watoto wanampenda sana AZIZ KI. So kuna bondi nzuri. Mimi nadhani Hamisa ni muda wake wa kutulia, atunze ndoa yake, adumu na maisha yake na AZIZ KI.
AZIZ KI akitaka kwenda Uarabuni, akisajiliwa Man United, sijui Manchester, amove naye. Yaani huku Tanzania ashamaliza kila kitu, hatumtaki. Kwa sababu wasanii wengi ambao wanajitahidi kumalizia ustaa wao hapa ndani wanakuwa na stress. Ni bora hata mimi nitamanigi sana kabla ya Hamisa hajawa maarufu sana, nitamanigi Wema ifike kipindi fulani aseme mimi naenda zangu kuishi nje Ulaya. Yaani kule unakuwa unabadilisha mazingira, unabadilisha maisha, unaishi kivingine kabisa. Tofauti na hapa, ukikaa hapa ni stress tu. Kila kukicha. Wabongo wanakuendesha. Lakini mimi nimesema hamniwezi.